Various stakeholders in Isiolo County have intensified campaigns to curb the expected high case of female genital mutilation over the December school holidays. Authorities, community-based organizations, and local human rights activists in Garbatula Ward, Isiolo, have been leading awareness caravans and barazas to highlight health risks and legal consequences associated with the vice. According to Aisha Hussein Roba, the founder of Every Girl's Dream, the December holiday period offers a perfect window for perpetrators to carry out FGM, a practice still deeply rooted in the pastoralist communities living in Boji, Duse, Malkadaka, and Garbatula areas.
A lot of girls there are at risk of undergoing female genital mutilation. So we have seen that it is best for us to come to the people who are still holding on to this culture. So we have gone to the grassroots and the most remote areas in this county.
Hii ni retrogressive practice, cultural practice ambazo zilipitwa na wakati. I'm sorry to say this, wale ambao wanafanya sana zaidi, wanasimamia ama wanajaribu kufanya fanya kidogo ni akina mama.
Watu wameanza kampeni ya kuweza kuangamiza, lakini itachukua muda. Tunataka mafunzo kwa wingi na ingie si hapa Garbatula peke yake, ingie mpaka mashinani ili tuweze kukomesha.
Nafurahi sana kufundishwa na kupata masomo juu ya ukeketaji. Nimeona ni muhimu sana usipokata hiyo kitu, na tumeona kukata naye ni hasara, na kwa saa hii tumefundishwa ya kutosha na tukajua na tukaamua ya kwamba hakuna ukeketaji.
The Kenya Forest Service has joined forces with various